Mwezi mmoja umekatika.
Simuoni popote.
Hamisi alimtafuta sana babake Mzee Juma bila mafanikio.
Endelea kutafuta. Lazima awe hapa.
Sasa mambo yakaanza kubadilika. Mke wa Mzee Juma ambaye Bi Aisha alibakia nyumbani, leo hii alikuwa amemwalika rafiki yake. Rafiki huyu alikuja akimtembelea, lakini akashangaa mwonekano wa nyumba ya kifahari. Bi Aisha tangu alipokuwa akiishi na mumewe hakuwahi kuwaalika wengi wa marafiki katika nyumba hii. Alikuwa mwanamke ambaye yeye alipenda sifa sana kukaa ndani. Hivyo alimwita rafiki yake ambaye alisoma naye. Rafiki kufika kwenye nyumba hiyo kwanza akatahamaki. Hakuamini alichokiona. Akaanza kumsifia rafiki yake na kumwambia kwamba hakika umebarikiwa. Una jumba zuri kiasi hiki. Kiukweli kabisa mimi natamani kuishi maisha haya, lakini sikuweza kubahatika. Vipi wewe rafiki yangu? Kwa sababu hatukuonana tangu tulipoachana shule ya sekondari. Vipi ulifanikiwa vipi? Ndipo Aisha akakaa chini akanyamaza, halafu akamtazama machoni. Marafiki yake akamwambia, naona huna jibu, niambie tu. Nimeambiwa umeolewa, mumeo ni tajiri sana, na leo nimethibitisha. Natamani nimwone shemeji nimpe hongera zake. Na kwa kuwa mmepata watoto na mmeishi miaka mingi kiasi hiki, kiukweli mwanaume huyu uliletewa na Mungu. Hivyo unatakiwa na wewe rafiki yangu uchangamke, upate cha kwako, kwa sababu wanaume siku zote hawaaminiki, wanaweza kubadilika wakati wowote ule. Bi Aisha akamtazama shoga yake, halafu akatabasamu, akamwambia kwamba nimekuita, nataka unishauri kitu. Rafiki yake akamwambia, naomba uniambie chochote unachotaka nitakushauri. Sikiliza rafiki yangu, nimekuita hapa, mimi nataka nifanye maamuzi, lakini naogopa kwa sababu huyu shemeji yako ambaye ulimwelezea hapo ndio yeye mwenye hizi mali na ndiyo mume wangu, ni tajiri kweli kweli, lakini sasa hivi kuna matatizo amepata. Mume wangu amekuwa kichaa, amekuwa mwenda wazimu. Huwezi amini, tuna mwezi mmoja sasa hatukumuona. Hatukumuona hapa mtaani wala kwa ndugu zake. Hata ndugu zake wamemtafuta bila mafanikio. Rafiki zake na vijana wake katika kazi zake pia wamemtafuta, lakini hawana mafanikio. Sasa najiona kabisa kwamba niko peke yangu. Watoto zangu wawili wao ni watu wa starehe kweli kweli. Tangu baba yao alipokuwa kichaa, basi wao walichukua pesa, hawarudi nyumbani. Huyu mtoto wangu mmoja ambaye ni wa pili, yeye anamtafuta babake. Hana amani kabisa katika hii nyumba. Hata kula kwake imekuwa shida. Ni mtu kila ukikaa naye anazungumza jinsi ya babake atakayempata. Lakini mimi, shogake akamkatisha, mimi nini? Unashangaa shangaa nini? Kwa maelezo hayo tu ni kwamba unamaanisha wakati huu upo kwenye fursa ya kuweza kubadilisha maisha yako milele na milele. Ndipo Aisha akatabasamu, akamwambia, ni kama unaingia kwenye mawazo yangu. Je, unahisi ni maamuzi sahihi? Shoga yake akamwambia, wewe usiwe mshamba bwana. Cha mwanaume ni cha mwanamme na cha kwako ni cha kwako. Huu ndo wakati wa kumiliki hii mali. Cha kufanya ni kitu kimoja tu. Huyu mtu tambua kabisa kwamba anaweza kuja kurudi na akawa amepona, ama ndugu zake kukuletea shida. Ni swala la muda tu. Wanasubiri miezi kadhaa, kama wasipomuona ni lazima wataanza kukudai hizi mali, kwa sababu kumbuka ni ndugu yao. Na watoto zako tayari wapo kwenye mgawanyo mzito. Mmoja anataka baba yake, lakini wawili wameenda na maisha yao. Sasa cha kufanya ni kitu kimoja tu.
Tutaendelea kusimama imara juu ya hili.
Unatakiwa ubadilishe hizi mali, uziuze zote na ukaanze maisha mapya sehemu nyingine.
Hatuwezi kubadili mawazo yetu. Ndiyo, ni muhimu sana kufanya hivi sasa.
Basi Aisha akamwambia kwamba sawa, nitawezaje kuuza na nitapataje mteja? Akamwambia usijali shoga yangu, wewe ni ahidi tu kwamba nikikuletea mteja na mimi nitapata asilimia kadhaa. Ndipo Aisha akamwambia usihofu, kama utaniletea mteja utapata asilimia kadhaa. Hivyo Aisha akasema mimi natamani niuze hii nyumba milioni 800. Shoga yake akaitazama vizuri akamwambia hapana, milioni 600 na kuletea mteja. Vipi hati? Akasema hati ipo, lakini ipo kwa jina lake. Akamwambia kwamba usijali, naomba kesho tukutane sehemu ili niweze kubadilisha hati. Kipindi anazungumza hayo walikuwa na furaha sana, lakini huku Bi Aisha akiwa anawaza kuona kwamba sasa ndoto yake ya maisha imeenda kuwa kweli, kwa sababu Hawezi kuwa mwanamke mjinga. Ndiyo, siku zote watu wanabadilika. Sana sana wanaume tunabadilika sana, hata wanawake pia wanabadilika. Ndiyo, si unamwona Bi Aisha, tamaa imeanza kumuingia. Mbali na kufanikiwa, mbali na kuthaminiwa na mume wake, alipewa kila kitu na aliishi maisha aliyoyataka. Lakini leo hii mume wake amekuwa kichaa. Ndani ya mwezi mmoja tu kutomwona mume wake, Bi Aisha tayari amebadilisha mawazo. Sasa anataka kuuza nyumba, lakini sio nyumba tu. Biashara hii ilikwenda mpaka kwenye magari matatu ya kifahari. Hivyo biashara zote zikifanikiwa, Bi Aisha atakuwa na milioni 1,000. Bi Aisha akawaza milioni 1,000, akasema hii ndio bilioni 1. Afu akapata majibu akasema ndiyo, hii ndio bilioni 1. Kwa maana hiyo muda si mrefu sintokuwa Aisha, nitakuwa Aisha bilionea. Ukishakuwa na bilioni 1 maana yake wewe ni bilionea. Hakika pesa hii nitaifanyia miradi na mpaka watu watashangaa. Nitakuwa tajiri mkubwa sana. Sasa hivi walisema nalinga, nitalinga zaidi ya nitakavyolinga. Na hii sasa sitaki kuwa na udugu na ujirani au na udugu na urafiki, kwa sababu nataka kabisa niishi maisha yangu. Nataka niwe na watu wanaonyenyekea na mimi niwe tajiri, niitwe boss. Nimechoka kuitwa Aisha, sasa nataka niitwe madam. E ya Rabbi, alhamdulillah. Asante sana Mungu kwa sababu umenipa nafasi hii. Bi Aisha alimshukuru Mungu. Hakujua kwamba analolipanga ni dhambi au ni kero au ni mauzi kwa Mola wake, lakini yeye aliona ni fursa na Mola ndio amempatia fursa hiyo. Hakika kila mtu na akili zake. Sasa Hamisi kipindi anataka kutoka, akaona mamake amekaa na mawazo. Ndipo ghafla mamake kumwona Hamisi akatabasamu, akamuita mtoto wake. Kumuita mtoto wake akamwambia, mwanangu, sikiliza. Najua unampenda babako, hata mimi pia nampenda sana babako, lakini kuna wakati inatokea shida, lazima ukubaliane nayo. Maisha na mipango ya mwanadamu, Mungu pekee ndio anayepanga. Yawezekana Mungu ametupangia mipango hii, yawezekana ana sababu. Hivyo sitaki tena uwaze, nataka uwe upande wangu. Hamisi akamtazama mamake akamwambia, unamaanisha kwamba niwe upande wako nisimtafute baba, au unamaanisha niwe upande wako umeungana na mimi kumtafuta baba? Kama nisimtafute baba, nasema siwezi kuwa upande wako. Yule ni baba yangu na najua upendo wake uliopo kwangu, hivyo lazima na mimi nimtafute babangu, nimwonyeshe upendo. Si lazima babangu afahamu au atambue kwamba ni thamani gani ninayompatia kutokana na hali yake ya kiakili, lakini kwa Mungu najua itaandikwa kwamba mimi nilimjali babangu, na sio babangu tu, hata we mamangu, hata ukutwe na hali gani, mimi nitakujali. Aisha maneno alimuingia kidogo, lakini akatabasamu akasema, sikiliza, mimi nachokitaka, nataka uwe upande wangu. Kama unataka mafanikio, nataka uwe na mimi. Kama unataka kuishi maisha mabaya, endelea kufuata msimamo wako. Nilitaka nikwambie taarifa nzuri, lakini kwa kuwa umenikera, nenda kamtafute babako. Hamisi akasimama akawa anaondoka. Aisha naye akamuita, we Hamisi? Akasema, mama, ina maana hutaki kunisikiliza kabisa? Akasema, mama, nimekusikiliza lakini hukuongea na umesema kwamba hutoniambia. Na mimi nataka nikutane na rafiki wa baba yangu ili tuendelee kumtafuta baba. Siku zote nilikuwa nikiungana naye na kumtafuta baba. Ndipo Aisha akamwambia, sikiliza mwanangu, endapo utakuta hapa sipo, basi usigonge hili geti kwa sababu itakuwa si kwenu tena. Hamisi akashikwa na butwaa akataharuki. Unamaanisha nini mama? Namaanisha kwamba nauza hii eneo. Ndio maana nilitaka tuzungumze mimi na wewe ili nikiuza niweze kupatia pesa kidogo. Halafu pia nitakapokwenda twende wote. Lakini naona umekuwa kiburi sana. Unajifanya malaika uliyejivika ngozi ya kibinadamu. Endelea na umalaika wako. Yawezekana mbinguni utaenda kutuimbia gospel, si ndio eh? Basi huwezi amini. Hamisi akasikitika sana. Akaanza kutetemeka mwili na machozi yalimtoka. Kiupole akasema, mama, imekuwaje mama? Umeingiwa na nini mama? Roho gani hiyo mama? Mbona sikudhani kama tuna mama wa aina ya wewe? Hii imekaaje kaaje? Sasa ndo Aisha akamwambia, sasa wewe unasema mama mama mama, umri wako ni mdogo sana. Ukikua utajua mamako alikuwa na akili nyingi sana. Leo huwezi kunisifu, lakini naamini kesho utanisifu kwa vigelegele. Hivyo maamuzi ni yako. Hamisi akasema, mama, nakuomba usifanye hicho ambacho unakwenda kukifanya. Katu sintokubali.
Mali zetu ziweze kuteketea. Na kumbuka, aliyejenga si wewe. Aliyejenga alijenga kwa ajili yetu na kwa ajili yake pia, na bado yuko duniani. Hembu usiuze kwanza mama. Basi mamake akacheka sana, akamwambia sikiliza, sintouza, hembu nenda. Hamisi akaondoka. Alivyoondoka huku nyuma, Bi Aisha akawaza kweli kweli. Kidogo maneno alimuingia, huruma ikamjia, lakini akasema hapana. Huruma siku zote ni mbaya zaidi, kwa sababu hii huruma ndio inayoponza, hii huruma ndio inafanya mtu anakuwa maskini. Hata sehemu mbalimbali nilisikia kwamba umaskini wako ni uoga wako na huruma zako. Lazima niwe Aisha, Aisha wa mtaa, Madamu Aisha. Ndiyo, lazima niwe na gonga cheers na kina Wema Sepetu na mastaa wengine. Lazima niwe dada wa mjini. Ndiyo bwana. Basi Aisha akasema lazima ifanyike. Siku hiyo Hamisi hakurudi kabisa. Aisha alibakia peke yake na alifanikisha mipango yake. Kesho asubuhi matajiri waliingia. Kuingia matajiri, huwezi amini, hati zilibadilishwa, kwani huyu shoga yake alikuwa ni mtu tapeli kweli kweli. Aliorganize na watu mbalimbali, sehemu mbalimbali, kwenye nyadhifa mbalimbali, ofisi za serikali, yeye alizimudu sana. Hati hizi zilibadilishwa na zilikuwa original wala sio feki. Basi wateja wakafika, biashara ikaongeleka. Bi Aisha huwezi amini, akaingiziwa pesa katika akaunti. Basi Bi Aisha kucheki pesa imeingia, akafurahi sana. Akasainiana, akakabidhi kila kitu. Aliondoka yeye na begi lake tu. Cha ajabu hakuambia hata watoto zake, kwani dili hili lilifanywa kipindi watoto wote hawapo, na Bi Aisha hakutaka kupoteza hii nafasi. Basi Bi Aisha akaondoka yeye na begi lake. Huwezi amini, aliuza mpaka magari, hakutaki kubaki na ushahidi wowote wa mzee Juma. Hivyo alikodi teksi akaenda mpaka hotelini. Kufika hotelini, yeye na shoga yake, akampongeza shoga yake, wakazungumza. Mazungumzo yaliendelea. Basi Bi Aisha naye akapunguza pesa milioni 200 akampatia shoga yake kama vile walivyoongea. Basi shoga yake akafurahi na akashukuru, akaondoka zake. Ndipo baadaye akarudi akamwambia Bi Aisha, unaonaje ukaanza maisha japo twende tutoke tukaenjoy kidogo? Akamwambia, unajua mimi miaka yote sikuwahi kuenjoy, sijui nianzie wapi, kwa sababu mume wangu hakupenda kabisa mambo hayo. Muda mwingi nilikuwa ndani, nilikesha tu katika simu na katika TV basi. Ndipo rafiki yake akacheka sana, akamwambia, sikiliza shogangu, wewe si mzee, wewe bado una umri wa kuenjoy, na sasa huu ni wakati wako wa kuenjoy. Nataka ufurahie maisha ya kuwa bachelor. Umewahi kuolewa sana, sidhani kama kuna starehe za dunia unazijua. Aisha akamwambia, nzijulie wapi? Basi wakacheka sana, wakafurahi. Akamwambia, usiwe na wasiwasi, nitakupitia. Usiku walikwenda kwenye kiwanja kikali sana. Bia iliuzwa 10,000. Bi Aisha kwa mara ya kwanza anaanza kunywa bia, lakini alikuwa na wasiwasi sana kuona anaambiwa kila siku ukilewa watu wanaweza kukuwekea madawa. Hivyo hakumwamini rafiki yake, alikunywa kiasi, lakini rafiki yake wala hakuwa na wazo wala lengo la kumdhulumu wala la kumtapeli, hakuwa na njama yoyote ile. Alitaka rafiki yake afurahi. Basi katika kufurahi wakaanza kucheza mziki. Kwenye kucheza mziki, ghafla akatokea kijana anaitwa Martin. Wakagongana na Bi Aisha. Martin kugeuka akamwona Bi Aisha ni kama anayumba yumba hivi. Martin akatabasamu. Martin alikuwa ameenda hewani, alikuwa mtu wa mazoezi, alikuwa mwenye chesti na mwenye six pack, mkono wake ulijaa vizuri, alikuwa ni handsome aliyejipenda sana, kwani alivaa cheni za silver, alivaa pete na alivaa t-shirt na jinzi, chini alivaa kiatu kizuri sana. Kiukweli ni miongoni mwa mionekano ya wanawake wengi wa Kitanzania hivi sasa wanaitamani, na si Tanzania tu, dunia nzima nadhani. Ndiyo nadhani. Hizi ni hisia zangu. Acha tuendelee. Basi Bi Aisha akamtazama Martin, halafu huwezi amini, akaenda kwa shoga yake akamwambia, mbona huyu kaka ni kama nimempenda. Basi la shoga yake akamwambia, Wewe unawaza nini? Handsome kama yule unaachaje kumpenda? Lazima uwe na watu ambao hata ukitembea nao shoga zako wanakutazama, wanakugeukia, wanakutamani, wanakusifia. Hivi ni wakati wako, nimekwambia ni wakati wako. Basi huwezi amini, Bi Aisha akaendelea kumtazama Martin. Martin alishasahau kabisa, yuko zake kaunta akiagizia vinywaji vyake. Ndipo ghafla akashangaa ameagiza kinywaji kimoja, analetewa vinywaji 10. Akauliza, mbona unaletea vinywaji vingi hivi? Akacheka sana. Ni nani amenunua? Akasema umelipiwa. Nimelipiwa na nani? Akanyoshiwa ni yule mwanamke aligongana naye, Bi Aisha. Bi Aisha akamtazama, alafu akatabasamu, akatazama chini. Kutazama chini, Martin naye akatazama vinywaji vile. Kutazama vinywaji akawaza, kumbe Martin bwana ni mtoto wa Kinondoni. Ni wale mabrazameni wa mjini ambao kazi yao ni kutafuta mashangazi wenye pesa. Hivyo akaona ni kama anaelekea yule bibi ana pesa. Kama ana pesa, acha nikamlie. Mawazo haya yalimfanya Martin aweze kunyosha mkono wa kushukuru. Ndipo akachukua zile bia akamwambia Bamed amsaidie, wakaenda mpaka kwenye meza ya Bi Aisha na shoga yake. Kukaa pale akawasalimia. Kuwasalimia basi Bi Aisha akasema nafurahi umeungana na sisi. Martin akasema lazima niungane. Ni wema gani au fadhila gani nitakayoionyesha au kuilipa kwa mtu ambaye simfahamu lakini amenijali katika sehemu ya starehe? Lazima na mimi ninaye karibu. Naitwa Martin, sijui wenzangu mnaitwa nani? Aisha akajitambulisha na shoga yake akajitambulisha. Basi huwezi amini, Martin akamwambia Aisha, wewe una roho nzuri, lakini pia si roho tu, hata uzuri mwingine nadhani unao. Bi Aisha akatabasamu na akamgeukia akamwambia, unamaanisha nini? Akasema, ninachomaanisha acha tunywe kwanza, baadaye nitakwenda kukwambia tukiwa wawili. Huwezi amini, Aisha alitongozwa kistaili ya shortcut kabisa. Hii watoto wa mjini tunaita ruti fupi, hakuna haja ya kuzunguka. Bi Aisha alijihisi kuloa ndani ya chupi yake, kwa sababu kumbuka, alimpenda sana Martin bila kujua. Hakuwaza kwamba labda ni pombe au ni sehemu ya starehe, lakini yeye alitamani kuona mwili wa Martin. Alitamani kupata penzi jipya. Alitamani kuona je, wanaume wote ni sawa au sio sawa. Hivyo aliona huu ni wakati sahihi. Aliwaza ni kitu gani atakachofanyiwa kabla hata hajafika huko chumbani. Alizidi kunywa pombe, akaona sasa huu ni wakati wangu. Akajikuta kuropoka kumwambia Martin, naomba usiwe na wasiwasi kuhusu chochote kwa sababu nina pesa. Martin akamwambia, una pesa? Na mimi sikuja hapa kwa ajili ya pesa zako. Huku moyoni akisema safi sana, nilisema tu, sasa huyu demu anafunguka, nitamchuna huyu. Na Aisha naye akawaza, huyu kijana namuona kabisa ni type yangu, lakini hawa wanapendwa na watu wengi sana, hasa wale maslay queen wa mjini. Nitahakikisha na mimi nianze kuwa slay queen, nivae vizuri, nijipodoe vizuri, niwe msichana kweli kweli, lakini na haka kakaka nikahudumie kweli kweli. Akamwazia vitu vingi sana. Ghafla akajikuta ameropoka kumwambia Martin, hebu nione simu yako. Martin akatoa simu. Pamoja na uhensamu wake alitumia iPhone 11. Ndipo Aisha akamwambia, sitaki utumie simu hiyo kuanzia kesho. Naomba kesho tukitoka kulala twende nikupeleke nikakununulie iPhone 17. Ndipo Martin akatabasamu akasema, una uhakika? Akamwambia ndiyo, nataka nikununulie iPhone 17 iendane na muonekano wako. Basi Martin akafurahi akasema asante sana. Lakini akawaza Martin, kama siku moja tu ananunua iPhone 17 na kama anasema tutakapoamka, kwa hiyo amekubali mimi nikalale naye. Sasa napoteza nini wakati hapa? Hakuna haja ya kupoteza. Basi huwezi amini, akamwacha kama lisali moja ili Aisha aweze kufurahi. Katika lisaa hili muda mwingi sasa Martin aliutumia kama playboy. Mara alimshika shavu, mara alimbusu mdomoni, mara alimshika kiuno, chooni alimsindikiza, hata pochi alibeba yeye. Sasa Aisha alipokuwa anayumba, Martin akashika mpaka viatu vya Aisha. Yote haya yanaitwa mapenzi au mahaba, lakini kwa Martin ilikuwa ni biashara. Kwa Aisha aliona sasa amepata muda wa kuenjoy maisha yake. Hivyo Maisha yaliendelea. Baada ya lisali moja wakaenda mpaka chumbani. Kiukweli kabisa wakaanza kuoga. Kwenye kuoga, Martin kumwonyesha Aisha kwanza alimpa mifumo ambayo Aisha hakuitegemea. Bafuni hapo hapo Aisha alikuwa mara ya kwanza alisuguliwa mpaka masikio, lakini baada ya kusuguliwa kwanza akafutwafutwa na taulo, lakini mapenzi alianzia hapo. Martin alimlamba Bi Aisha kama nyoka anavyoramba mti. Alianzia katika utosi mpaka katika unyayo. Alipofika katikati, katikati tunapaita katikati kwa sababu ni Chalinze, ni kati ya Dar na Morogoro. Akapalamba kweli kweli. Bi Aisha alitetemeka kama mtu aliyepigwa shoti. Mapaja yake alicheza cheza kama vile mawimbi ya bahari. Aliona yuko dunia nyingine. Hakufanyiwa kitendo hiki tangu alipoolewa. Kwani hivi ndivyo wenzangu wanapata raha? Hiyo sio mapenzi kamili, ilikuwa ni romance tu, lakini Aisha alidata kweli kweli. Je, ni nini kitaendelea katika hadithi yetu hii nzuri? Martin amempenda kweli Bi Aisha, au Aisha amempenda kweli Martin, au Aisha ameingia katika mkenge? Na itakuwaje kuhusu watoto wa Bi Aisha? Vipi mzee Juma huko aliko? Usikose sehemu ya tatu. Endelea na mimi MWALUVANDA TV. Kama huja subscribe, naomba usubscribe, ulike na kucomment. Asanteni.